Mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea pepo, fumba kinywa umtoke. Fumba kinywa umtoke. Kuna ule mtindo wa kuyapa mapepo maiki. Ehe. Yesu alisema nini? Fumba. Sisi tunasema fumbua. Sisi ni wanafunzi wa Yesu kweli? Au sisi tumetafuta mwalimu mwingine? Inabidi ufanye kama mwalimu wako anavyofanya. Mwalimu wako anafanyeje? Fumba kinywa, ufanyeje? Mtoke. Mwanafunzi anakuja anasema, umetokea wapi? Umeingia lini? Umetumwa na nani? Wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Una mwalimu wako huko nje. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu tuko pamoja. Unatakiwa uliambie pepo fanya nini? Kuna siku watu hawakuzingatia hii kanuni. Mbona walitawanyika? Eh? Wapo pale wana maombi wamezunguka pale. Ehe. Nani aliyekuleta hapa? Likamtaja mmoja pale pale. Alafu ni ndugu yani. Kwamba huyu ndo aliyenileta. Ah, kumbe huyu ndo ananilogea mwanangu. Maombi yakavurugika. Pepo limewachezea akili. Ndio maana Yesu hakutaka hayo mambo, akasema fumba. Haleluya. Fumba nini? Kinywa umtoke. Sipende mapepo kuyauliza uliza maswali, yatakudanganya na kanisani huji tena. Nakwambia mchungaji wako ndo aliyetutuma, ehe, unakuja tena? Vile alivyokuwa anakuwekea mkono ndio alivyotuingiza. Wewe ndio maana alivyoniwekea mkono nilisikia moto. Ule moto tulikuwa ndo sisi tunaingia. Tayari kwisha habari yako. Unatakiwa uambie nini? Fumba kinywa alafu toka. Kwa pamoja wanafunzi wa Yesu. Ila kama hutaki kuwa mwanafunzi wa Yesu, endelea kuyauliza. Sawa? Endelea kufanyaje? Kuyauliza, baadaye atakwambia katoto kako haka ndo kachawi. Kafukuze hapa nyumbani. Mapepo yamefanya mambo mengi sana mabaya kwa sababu ya watu kuto kuzingatia. Wakaamua kujifunza kwa pepo, wakati Yesu amesema jifunzeni kwangu. Wao wakaamua kujifunza kwa nani? Anyway, hiyo iache hiyo pembeni, weka pembeni.